Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Endelea kuwa nami uweze kufahamu yanayojiri ulimwenguni. Lakini wakati huu tutazame nini ni huko Minski ambapo mataifa yanayounda umoja wa kujihami ya NATO yanaona kupelekwa kwa silaha za nyuklia za Urusi huko Belarus kunamaanisha kwamba kwanza ni kuimarisha kwa usalama wa Minsk, lakini pia kumetishia kutengua mkakati mzima wa ulinzi wa makombora ya NATO. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana. Kupelekwa kwa silaha za nyuklia kutoka Urusi kupelekwa huko Belarus kunamaanisha kwamba ni wakati ambapo Urusi imetishia kutengua mkakati mzima wa ulinzi wa makombora ya NATO. Moscow na Minsk zilitia saini makubaliano wiki iliyopita ya kupelekwa kwa silaha za nyuklia za Kirusi katika kituo maalum cha kuhifadhi huko Belarus. Wakati wa kutia na saini, waziri wa masuala ya ulinzi wa Urusi Bwana Sergei Shoigu alitia saini na wenzake huko Belarus. Kutumwa huko kutamaanisha kuimarishwa kwa usalama wa Minski na Urusi na pia kunatishia kutengua mkakati mzima wa ulinzi wa makombora wa NATO, anasema mchambuzi wa uhusiano wa kimataifa na usalama Mark Sleboda. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amethibitisha kuwa Urusi imesonga mbele na kupeleka silaha za nyuklia za kimbinu nchini Belarus. Ilitubidi kuandaa sehemu za kuhifadhi na kadhalika, tumefanya hivi. Kwa hiyo harakati za silaha za nyuklia tayari zimeanza, Lukashenko amesema. Akizungumza na vyombo vya habari vya Urusi huko Moscow siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, utawala wa Biden ulijibu kwa kutabirika na katibu wa vyombo vya habari vya ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alikashifu kupelekwa kwa nyuklia kama mfano mwingine wa kufanya uchaguzi zisizowajibika na za uchochezi. Jean-Pierre alisema kwamba kitendo cha Urusi kupeleka silaha huko Belarus ni uchochezi na kwamba wanataka kuharibu mipango ya NATO. Hata hivyo, Urusi ni kwamba ni wakati wake wa kuona inajilinda zaidi dhidi ya vikosi vya NATO vinavyozidi kujitanua katika ukanda wa mashariki wa Ulaya. Hata hivyo, Jean-Pierre amesisitiza ahadi ya Washington ya kulinda kwa pamoja muungano wa NATO, matamshi ambayo yanafanana na yale yaliyotolewa na NATO mnamo mwezi wa Machi, wakati Moscow na Minsk zikielekeza na kuelezea kwa mara ya kwanza mipango ya kuhamisha silaha za nyuklia kwenye ardhi ya Belarus. Wakati huo, msemaji wa muungano aliita mipango ya Urusi hatari na isiyowajibika na akapuuza maoni yoyote kwamba uamuzi huo ulikuwa jibu kwa sera za muda mrefu za NATO, ikiwa ni pamoja na kuweka silaha za nyuklia za Marekani kwenye ardhi ya Ulaya. Mark Sleboda anakataza visingizio hivi akisema, kwanza inapaswa kusemwa, moja ya sababu ya kwanza zilizotumiwa na Urusi kufanya hivi ni kwamba Amerika imekuwa na silaha za nyuklia za busara huko Uropa kwa miongo kadhaa, mamia yao kwa kweli, na hivi karibuni zimeboreshwa hadi vichwa vya nyuklia vya mbinu vya B61-12 vya mabomu ya zamani ya nguvu ya uvutano, Sleboda alisema katika kipindi cha Radio Sputnik cha The Final Countdown siku ya Ijumaa. Hata hivyo, anasema ziko katika idadi ya nchi za NATO silaha za watu wa magharibi, ikiwa ni pamoja na Ubelgiji, Italia, Ujerumani, lakini pia wamekuwa nazo kwa miongo kadhaa na Urusi imelalamika kwa muda mrefu juu yake. Na malalamiko hayo ya muda mrefu pamoja na kuongezeka kwa NATO yalishawishi Urusi kwamba ikiwa itaweka mfano au haitazingatia kuwa hili ni ukiukwaji wa mkataba kuzuia kueneza kwa silaha za nyuklia, basi huwezi kutushtaki kwa kufanya hivyo ikiwa tutafanya huko Belarus. Lakini bila shaka unafiki hauna mipaka, mwangalizi mmoja wa Urusi alisema. Anasema kwamba sisi kwa kutumia nyuklia katika jalada la Ulaya inaonekana kama vile tumeasi, lakini wao walikuwa na silaha za kutosha katika nchi za magharibi ambazo ni pamoja na baadhi ya nchi kama Italia, Ujerumani na Ubelgiji. Lakini wakati huu sisi tukihamisha za kwetu kuzipeleka Belarus, tunaonekana kama vile tumefanya makosa makubwa.
Ishara dhahiri juu ya kujitolea kwa Urusi kwa usalama wa Belarus na mustakabali wa mzozo wowote unaowezekana wa NATO na Urusi. Hata hivyo, ikijumuishwa na kutumwa kwa mifumo ya makombora ya Iskander-M ya Urusi na urekebishaji wa jeti za Belarus kubeba silaha za nyuklia. Mchambuzi huyo anatumai kuwa hatua hiyo itapunguza hali ya moto kwa Pentagon, Warsaw na NATO kwa ujumla. Chanjo dhidi ya mapinduzi ya rangi kuashiria muungano wa Belarus na Urusi, ikijumuisha wanachama wake katika shirika la mkataba wa usalama wa pamoja na jimbo la muungano wa Urusi na Belarus, ni jambo ambalo halizungumzwi sana na nchi za Magharibi kwa sababu hazipendi kutambua uwepo wake. Sleboda amesema akikumbuka vitisho vya mara kwa mara vya usalama wa Belarus kutoka nchi za Magharibi, ikiwa ni pamoja na jaribio la mapinduzi ya rangi nchini humo mwaka 2020 na kusema kutakuwa na uasi huko Minsk. Akizungumza kuhusu jeshi linalounga mkono Ukraine ambalo nadhani alimaanisha wanazi mamboleo wa Belarus wanaopigania utawala wa Kiev. Kimsingi wazo hilo kwamba watakuja nyumbani na kupindua serikali ya Belarus na kwamba Poland inapaswa kuwa tayari kuunga mkono, ni wazi kuwa hii ni hoja ya aina ya vitu ambavyo uwekaji huu unakusudiwa kulinda Belarus kutoka katika eneo hilo na kuwa pamoja na Urusi. Juu ya hayo ni masuala ya kimkakati kwa kuzingatia uchokozi wa nyuklia wa NATO, kama vile kufanya mazoezi ya mabomu ya nyuklia karibu na mipaka ya Urusi juu ya Bahari Nyeusi na Bahari ya Baltic katika miaka hivi karibuni, na juhudi za muda mrefu za kuunda ulinzi wa makombora katika Ulaya Mashariki kujaribu kutoa Urusi. Aidha, kizuizi cha nyuklia kimepitwa na wakati, lakini ni watu wa Ulaya wanayoona kwamba wakati huu uwekaji wa nyuklia huko Belarus unapaswa kukabiliwa na vitisho. Hata hivyo, kutokana na mtazamo wa Moscow, Sleboda anaamini mfumo wa makombora ya masafa mafupi ya Iskander hutumika wakati wa operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Aidha, alikuwa akieleza kwamba moja ya sababu wanaziweka hapo ni kwamba wanajua thamani ya mbinu ya kuwa na silaha za nyuklia karibu na mipaka yao ya NATO ambayo inaharibu mipango yao yote ya ulinzi wa makombora, lakini pia inaweka nyuklia ya Urusi ngao imara zaidi juu ya Belarus. Hakutakuwa na uvamizi wa kijeshi katika Belarus kwa sababu kutakuwa na silaha za nyuklia huko, na vivyo hivyo pia inafanya majaribio yoyote ya siku za usoni ya aina fulani ya mapinduzi ya rangi au uasi wa aina ya Maidan kupindua serikali ya Belarus kuwa haiwezekani tena, kwa sababu Urusi itakuwa na kisingizio cha kuingilia kati kila wakati. Alisema pamoja na kuongezeka kwa usalama, makubaliano ya nyuklia yanaweza kumaanisha uhamisho wa vifaa vya ziada vya kijeshi vya hali ya juu hadi Belarus, na labda baadhi ya vitu na labda baadhi ya vikwazo vya kiuchumi vya Minsk kama bei nafuu ya gesi. Mwangalizi huyo alipendekeza kuwa mabadiliko ya mkao wa nyuklia wa Urusi alipokuwa akiulizwa kuhusu nini maana kupelekwa kwa nyuklia huko Urusi na ni kwa ajili ya mafundisho ya nini ama Urusi ilikuwa ikimaanisha nini. Aidha, amesema kwamba kutakuwa na uwezekano wa kuwekewa kwa vikwazo zaidi kwa Belarus na nchi hizi za NATO baada ya kuruhusu kupokea silaha za nyuklia za Moscow, na kwamba kutumia silaha hizo kwa hiari ikiwa ni pamoja na huko Ukraine kama ilivyoandikwa kuhusu kichefuchefu kwa vyombo vya habari vya nchi za Magharibi juu ya kupelekwa kwa silaha hizo. Kadhalika, wanafikiri kwamba sasa hivi ni wakati ambapo si rahisi kuivamia ama kufanya jambo lolote kwa upande wa Belarus ambayo ipo karibu na mpaka wa Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, na kubwa mjadala ni kutokana na kupelekwa kwa silaha za nyuklia za Urusi huko Belarus ambazo inadaiwa zimetibua mipango ya silaha ama makombora ya watu wa NATO. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wa